لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tuweni pamoja katika vipindi hivi ambavyo kwamba vitakuwa vikirushwa kwenu na Bilal Kenya katika siku kama hizi tukufu, siku za Dhulhaji, na vipindi vyenyewe vitakuwa vikizungumzia kuhusu tarehe ya Alkaaba, tarehe ya haji, masala ambayo kwamba ni ya ahkami za haji, faida za kiruhu, faida za kitabia, faida za kisiasa na nyinginezo zikiwa zinapatikana katika amali alhaji. Usikose kuungana nasi ili tuweze kufaidika. A'udhu billahi as-samil alim minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala a'azzil khalqi wa ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa tabibi qulubina habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin, wa ba'd. Baada ya kuzungumza na kueleza baadhi ya mambo yanayofaa tuyapate na tufaidike nayo katika Alhaji, sasa twaingia katika kujaribu kueleza masala na ahkam za ibada ya hija. Ingawa masala haya bila ya shaka ni mapana na ni marefu, na ndani yake pia kuna baadhi ya ikhtilafati katika wanavyuoni namna wanavyoeleza. Kwa kadri tutakavyoafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutajaribu kueleza kwa uchache. Mwanzo, ni nani ambaye kwamba haji kwake yeye ni wajibu, umra kwake yeye ni wajibu na haji? Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza, amesema walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila, kwa yoyote yule ambaye kwamba anao uwezo alazimika kwenda kufanya haji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili neno uwezo ni mpaka mtu awe vipi ndipo tutaweza kusema kuwa yeye sasa ana uwezo. Kwa mwongozo wa Sayyid Sistani hafidhahullah, uwezo mwanzo ni lazima mtu awe ni baligh na ana akili. Yani mtoto mdogo ambaye kwamba hajakuwa mukallaf, mtu ambaye hajabalighi, huyu haji kwake si lazima. Mtu ambaye hana akili, huyu kwake hija si lazima. Hija yamlazimu mtu ambaye amebalighi na ana akili yake tamamu. Jambo la pili, awe na uwezo wa kihali ya kiuchumi unaoweza kumfanya yeye aondoke kwao ende mpaka kuhiji Maka na arudi. Chakula, matumizi, tikiti, kila kinachohitajika, ikiwa yuenda na kurudi, na ikiwa yuenda tu atabaki kule kule awe amekamilikiwa, hatokuwa na shida. La pili hili. La tatu, awe mzima afya yake, kwa maana lau atakuwa ni mgonjwa maradhi ambayo kwamba hayamruhusu kwenda kuingia katika zahma za haji, katika mambo yanayotakikana kufanyika kwenye kuhiji, itakuwa kwake bado haijakuwa haji ni lazima. Lazima awe ana afia. Na hapa ndipo ukaona Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na mapokezi ya riwaya, ni hatari sana ikiwa Mungu amekupa nafasi waweza kufanya amali ya haji, ukachelewesha chelewesha, ukakaa ukakaa mpaka ikafika wakati sasa mambo yakawa yamekuharibikia, huwezi tena. Haji ikikulazimu, fanya bidii wewe ndio ukaondoe dhima, afya yako iwe mzuri. Ukiwa ni mgonjwa, ugonjwa ambao kwamba haukufanyi uwe na uwezo wa kwenda, ama ukenda utazidi ukuangusha ugonjwa kama ule, wakati ule wewe bado hujalazimika kwenda kuhiji. Jambo lingine ni iweko amani, yani uwe wewe una dhamana kwenda kwako kuhiji, hautadhuriwa na yoyote nafsi yako, hayataharibiwa mali yako, haitavundwa heshima yako. Yani wewe wenda kuhiji ukiwa wajua kuna amani, kuna salama, nitakwenda nirudi nikiwa niko sawa. Ikiwa kuna hatari, watu waumizwa, kuna matatizo, kuna fujo, kuna vita, basi wakati kama ule, hata kama mengine unayo, itakuwa wewe bado hija haijakulazimu. La tano, ili wewe uwe ni mustatia, ni kuwa ukienda haji ukirudi kwenu, hali zako za kimaisha zitakwenda sawa. Yani kwa maana ya kwamba kile ulichonacho waweza kukitumia, ukenda ukahiji, ukirudi wewe bilquwa au bilfi'l, waweza kuendelea na maisha yako vizuri. Haikubaliki kwamba wewe utoke hapa wende ukafanye haji kisha urudi huku uwe ni dhalili waomba watu, kila ulichonacho umekimaliza kwa kwenda kuhiji. Kwa hivyo yakija yakikamilika haya mambo matano: afia, uwezo wa kwenda na kurudi, amani, uzima, ukirudi mambo yako yako sawa, hapa moja kwa moja wewe imekulazimu wende ukahiji. Na utakapokuwa hukwenda, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ikiwa utakuwa hukwenda basi faliyamut yahudiyan au nasraniyan, utakufa Yahudi au utakufa Mnasara, kama hukwenda kwa jauri, kwa kutojali, na kila kitu kimeshakuwa ni kamili kwako.
Sasa ukiwa tayari ushakamilikiwa kwenda kuhiji, kuna hija sampuli tatu. Kuna qiran, kuna ifrad, kuna na tamattu. Yoyote aliyoko mbali na mji wa Maka kwa kilomita 88, basi haji yake yeye itakuwa ni haji ya atamattu, hawezi kufanya haji nyingine. Zile hija nyingine ni kwa wale walioko karibu na mji wa Maka au ndani ya mji wa Maka. Na hija ya tamattu ndiyo hija ambayo kwamba ina fadhila zaidi na ina uzito zaidi. Nayo maana yake ni kuwa wewe utakwenda ufanye umra, kisha ufungue ihramu, ukae ungoje siku za haji au mutarwiya pale, ufanye ihram nyingine, uende ukahiji. Sasa inapokulazimu ukawa wewe wataka kwenda kuhiji, na haji ambayo kwamba utakwenda kuifanya ni haji ya tamattu, kitu cha kwanza ambacho kwamba chatakikana ni wewe kuhirimia katika almiqat. Hii ni istitaa ambayo kwamba tumeielezea. Kuna na kitu kingine pia ni muhimu kifahamike. Pesa zako zile ambazo kwamba wenda kuzitumia katika ibada hii ziwe ni pesa safi za halali, hazina dhima ndani yake ya khumsi, hazina dhima ya zaka, yani ni pesa safi. Ikiwa utatukua tu pesa ambazo kwamba ni za matata, hija yako itakuwa ni mushkil. Lazima ile ibada ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ina uzito iwe itakuwa yafanyika kupitia senti na pesa ambazo kwamba ni mzuri na ni safi. Sasa kabla ya kuingia katika ihram, kuna kitu chaitwa almiqat. Na hii miqat ina vigawanyo viwili. Kuna makania, kuna na azamania. Kuna nyakati za kufanya haji. Alhaju ashhurul ma'lumat, Shawali, Dhilqa'da na Dhulhajj. Kuna na hududi za makan, mikati kama ya Lamlam, Aljuhfa, Masjidi Shajara Madina, Qarn al-Manazil. Hizi ni nafasi ambazo kwamba yule anayekusudia kwenda haji, haji ya tamattu, akiwa tayari ashaingia katika mji wake wa Madina, ameanza Madina, atakwenda apite katika mahali panapoitwa Masjidi Shajara. Hapa yeye atafanya ihram ya kuingia katika amali ya umra ya haji ya tamattu. Ni mustahabu, imesuniwa kabla ya kuvaa ile nguo yako ya ihram, uoge, ujisafishe, tengeze ndevu, uwe safi, kama tulivyozungumzia jana katika hadithi ya al-Imam Ali Zainul Abidin akizungumza na Shibli kwamba ulipokuwa waoga ulitia nia ya kuwa wewe wajiosha, wajitoa katika madhambi, watubia, warudi kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo moja kwa moja hapa, baada ya wewe kujisafisha, baada ya wewe kufanya utakao kuyafanya ya mustahabu yale ambayo kwamba ni kukata nyele, ni kuoga, na kama unataka kujitengeneza, kutengeza masharubu, kutengeza ndevu, kufanya nini, ukisha kujiweka safi, ukisha kuvaa zile ihramu zako, litakalofuatia sasa ni wewe kuhirimia. Uhrimu lilumrati lihaji tamattu'i qurbatan ila Allahi ta'ala. Ukisha kuhirimia utaleta kitu kinachoitwa at-talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata wal mulka laka la sharika laka labbaik. Ukisha kufanya mambo haya, tayari wewe umeshaingia katika amali ya umra ya haji ya tamattu, na tayari kuna mambo ambayo kwamba moja kwa moja yatakuwa ni haramu kwako wewe kwa ajili ya hiyo ihramu uliyoifanya. Mambo haya ni yapi? Bila shaka tukiwa tutasema tutataka kuyaeleza yote, wakati hautotukubalia. Tutaeleza baadhi tu. Kulala na mke wako, kuoa, kushuhudia nikaha, kujitia manukato, kuua kidudu, kujipaka mafuta, kuinda wanyama ambao kwamba waliwa na ambao kwamba hawaliwi, kukata mti, kuvunda ambao kwamba una uhai, kumwangalia mwanamke kwa shahwa, kufanya istimnai. Yote haya ni mambo ambayo kwamba ni haramu wewe kuyafanya baada ya kuwa wewe umeshaingia katika ihram. Kwa madhhabu ya Ahlul Bait, kuingia katika kipando ambacho kwamba kitakuwa kina kifuniko kimekufunika juu. Yote haya ni mambo ambayo kwamba yatakuwa ni haramu kwako kuyafanya kwa sababu ya kuwa wewe umeshaingia katika ibada. Kusema urongo, kujadilia, kuteta na watu, kula yamini la urongo, mambo mengi ambayo kwamba yameelezwa katika vitabu, lau utakwenda ukayatizame utayapata. Tukiwa tutakutagulia moja baada ya moja, tutatukua wakati mrefu. Hata kidudu ambacho kwamba kiko katika mwili wako hufai kukiua. Ni lazima sasa wewe uwe watembea umeshaingia katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wasema kuangalia kioo pia ni haramu, kujitizama kwenye kioo. Zote hizi ni zitu ambazo kwamba zimeelezwa katika vitabu. Lao unasema tutazitondoa kimoja baada ya kimoja, tutatumia wakati mrefu. Baada ya hapo sasa wewe utakuwa wapiga talbia ukiwa waelekea katika mji wa Maka. Ukifika katika mji wa Maka, ukisha kuiona alharamu ile, sasa pale wewe utakuwa waingia katika jambo lingine la pili. Umemaliza kuhirimia, umeleta talbia, tayari ushajiweka kando na kila mambo ambayo kwamba ni haramu kwa ajili ya kuwa wewe umevaa ile ihramu ulioivaa, nayo ni mengi. Haya niliyoeleza mimi ni baadhi. Ukiwa wayataka kiukamilifu itabidi urudi katika vitabu vya fiqhi. Umepita katika mikati, umefanya yote yale ambayo kwamba yafaa kufanywa. Sasa ukisha kuingia katika mji wa Maka, baada ya haya tuliyokuambia, ndani ya mji wa Maka Kwa heshima ya ule mji huruhusiwi, hata kama hukuvaa ihram, kuua kitu pale ndani, kuvunda mti, huruhusiwi katika mji wa Maka. Manake kuna mambo ni haramu kwa sababu umevaa ihram, kuna na mambo ni haramu kwa sababu wewe uko ndani ya ule mji wa haramu. Kwa hivyo haya ni machache ambayo kwamba tumeanza nayo katika ahkami na sharia zinazohitajika katika amali ya kwenda kufanya haji ya tamattu'i, ikiwa imekulazimu sharia, sharti tulizozitaja zote zimekamilika kwako. Kwa leo tutakomea hapa, inshallah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutakwenda mbele baadaye.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.